Yeah! Say yeah! Oh. Oh. Say yeah! Say yeah! Sema oh. Yeah, tunaendelea ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Adunkelele, adunkelele, adunkelele. Siwasikii. Adunkelele, adunkelele, adunkelele. Adunkelele, adunkelele, adunkelele. Tuendelee ama tusiendelee? Namba 4 DJ. Twende DJ.
Rise Production. Tucheze pamoja. You're my sweetie potato, my sauce tomato. Oh baby, oh, you're so beautiful. Unaniusha roho, my baby. You love your dance, play this flow. You look like movie star, Congo Bambata. When you you so fly, unang'aa kama candlelight. I cannot deny, you make me feel so high. You look like movie star, Congo Bambata. When you far, you so fly, I'm not kama candlelight. I cannot deny you make me feel so high. Njoo tucheze tukelele, wacha pige makelele. Njoo tucheze tukelele, wacha pige makelele. Tukelele, makelele, njoo tucheze tukelele. Njoo tucheze pamoja, hey, wacha wao wapige, hey, wazee hadi vijana, sote sote pamoja, si njoo tucheze pamoja, hey, wacha wao wapige, hey, wazee hadi vijana, sote sote pamoja. Ui, ay mama, you, mama. Ay mama, you, mama. My baby, oh, my baby, oh, my international baby, international baby, my baby, oh, my baby, oh, my international baby. Usitamke no no no, ili twende pamoja, Mozambiki to South Africa. Usitamke no no no, ili twende pamoja, Morocco to Niger. Usitamke no no no, ili twende pamoja, Mozambiki to South Africa. Usitamke no no no, ili twende pamoja, Morocco to Niger. Ala coco, ala chocolate, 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 ala coco. Njoo tucheze pamoja, yeah. Wacha wao wapige, yeah. Wazee hadi vijana, sote sote pamoja, si njoo tucheze pamoja, yeah. Wacha wao wapige, yeah. Wazee hadi vijana, sote sote pamoja. Ui, ay mama, you, mama. Chuba. Ay mama, you, mama. Yeah.
Asante.
Asante kukaribishwa na Indundi GLM. Asante nashukuru. Naitwa Kebby Boy.
Ukipenda niite Kebby tu, mwanamuziki wa Burundi kutoka pande za kusini kwa kapitale Kanyosha Kensire. Mimi nafanya muziki wangu kama miaka 5 sasa iliyopita nafanya muziki kutoka hapa Bujumbura. Kitambo nimeanza muziki niko na miaka 5 sasa kwenye game, nimekuwa bado naishi Buyenzi. Na kwa sasa naishi upande wa Kensire, nimefanya nyimbo zangu nyingi sana tu na kwa sasa nazidi kufanya muziki wangu ili uwe international zaidi. Na ndio maana tunazidi kutumika na kama Indundi.com tunafanya nao kazi ile. Tuone kama tutazidi kusonga mbele, kusongesha muziki wa Burundi juu zaidi.
Umeweza kuimba mwimbo gani umetuma umanahiti sana hapa Burundi, Kebby?
Mimi kitambo nimeimba nyimbo nyingi tu sana. Ila nyimbo ambayo imenifanya mimi watu wakanijua kama msanii wa Burundi ilikuwa ni nyimbo moja tu. Nilifanya nyimbo nyingi, ila nyimbo moja ilikuwa nyimbo yangu ya tatu ambayo nimetoa ndio ikanifanya watu wakanijua. Ilikuwa inaitwa Donge la Maumivu, nyimbo nilifanya na Mkombozi. Ilikuwa ni nyimbo watu walipenda sana kivile, ilinisaidia sana katika kwa kujulikana hapa nyumbani hata ki international, ilinisaidia sana. Ile ilikuwa nyimbo yangu ya tatu. Nyimbo yangu ya kwanza niliwahi kurekodi ilikuwa inaitwa Chozi Langu, ya pili Inalia, ya tatu ikawa ndo Donge la Maumivu nikafanya na Mkombozi, afu ikafuatia nyimbo ilikuwa inaitwa Isubireko nilifanya na Sat B. Nayo pia watu walipenda sana, ilinisaidia sana kujulikana hapa nyumbani. Yeah.
Umeimba nyimbo Dunkelele. Tumeona kama umekuwa na mafans wengi kushinda na wafans ulipataka kwa Isubireko. Hebu unaweza sema nini kwa Dunkelele?
Dunkelele ni nyimbo nilipenda sana mimi mwenyewe na nilifikiria sana kufanya nyimbo kama ile kwa sababu nilitaka niende ki international zaidi. Zile nyimbo nilizozifanya mwanzo zilikuwa ziko kinyumbani sana. Sasa ukisema Dunkelele nyimbo imeenda kistaili ya Kiafrika zaidi. Kiafrika, jinsi wa Afrika wanavyokuwa, wanavyopenda kucheza Afrika, ndio ikabidi nifanye vile. Unajua muziki wa sasa watu wanapenda sana kucheza, wanapenda kutingisha mwili, alafu wanapenda sana uongee kwenye melody nzuri. Ushaona, ndio nikawa natumia zile melodies ambazo watu wa Afrika sana wanapenda kutumia, alafu watu wanazipenda sana za kileo. Ndio nikawa nimezitumia sana na kuna style yenyewe ya mdundo wa kucheza vile, afu ikawa imetoka poa. Na nikashukuru Mungu kuona watu wakaipokea vizuri, Warundi wakaipenda sana, hata wenye sio kwa Warundi, watu kutoka Tanzania, Kenya, Uganda.
Mwaka 2011 umetoa album yako ya kwanza, umekuwa underground na hiyo album ikatuma unakuwa superstar. Unaweza kinini unakumbukia iko kwa hiyo album? Umetumika sana na ukafanya album mbele ya kujulikana sana, lakini hiyo album ikatuma unajulikana. Unaweza sema nini kwa ile album imetunzwa na ilikuwa inaitwaje?
Ya albumu yangu ya kwanza ilikuwa 2011, 2011. Nilifanya albamu yangu pale kwa sababu nilikuwa niko na nyimbo kama tatu ambazo nilikuwa nishazitoa, lakini ikanibidi nikaambiwa na ushauri na watu kubidi kuingia kwenye wanasema kwenye ukumbi wa watu wazima, inabidi uwe na albamu hata moja, alafu ndo ukazane na kitu ambacho unataka kufanya ili ufike, ili uwe na jina fulani inabidi uwe na albamu. Huwezi kuwa msanii mkubwa kabla haujawa hata na albamu moja. Ndio ikabidi mwaka 2011 nikatumika sana, nikafanya nguvu zangu zote, nikatumia nguvu sana, nikaomba msaada huku na huku nini, nikawa nimetengeneza albamu yangu ya kwanza pale kwa pamoja na producer Amiri Pro. Tukafanya naye albamu nzima pale, afu nikashukuru Mungu nikafanya launch album, nika launch album kwenye hapa Bujumbura Mize Viva. Watu wakapokea fresh, watu wakaja wengi, wakanisupport, wakafurahi, wakapenda, pia wakaniambia kazi nzuri. Nikafurahi sana vile, ikawa imenisaidia, nikanitoa kwenye ile level ya kuwa underground, nikawa mtu mwenye jina Burundi. Hiyo ikanifurahisha sana, ikanipa faraja, ndio ikanifanya hata nipate nguvu za kuendelea nafanya kazi nzuri. Yeah.
Mwaka wa 2014 tumesikia kwamba umekuwa kati ya mmoja wa wasanii wameimba nyimbo ya Mandela. Sasa umesikia simu ya kuambia kama umechaguliwa kuwa mwa hao wasanii, umejisikia aje?
Ilinifurahisha sana kwa sababu nilikuwa zangu tu nimetulia home tu, yani nikawa nimetulia tu home, afu nikapigiwa simu asubuhi na pamoja naye producer anaitwa Liza Classic, ni producer ambaye ni producer ambaye anafanya vizuri kwa sasa hapa nyumbani, anatumia kazi nzuri, watu wanampenda, wanamkubali. Akawa ananiambia, ndo akawa ameniambia kwamba kuna nyimbo inafanyika hapa kuhusu kifo cha Mandela nini, afu unatakiwa na wewe uwemo nini. Nikamwambia faster tu, mimi nakuheshimu sana, mimi kama muda mdogo nafika studio nini. Nilipofika studio pale nilikuwa najua kama ni nyimbo ya kawaida tu, ila nilipofika studio nikakutana pako vigogo wengi tu, wasanii ambao wanakubalika kwenye muziki wa Burundi nini. Nikajisikia na furaha sana kuona mimi pia nimeitwa kuchangia pamoja, kuchangia hiyo kazi kwa kufanya pamoja na wasanii wengine ambao wanafahamika vizuri kama wakina Steven Sogo, sijui wakina Cedric Bangi, Akina J Fire, akina nani, walikuwa wapo wengi tu ambao wana majina, yani wanakubalika kwa muziki wa Burundi.
Mm.
Nikaona pia mimi nimeitwa, ikanifurahisha sana nini, kwa sababu ni nyimbo, ile nyimbo iko international, sio kwa nyimbo tunaimbia Burundi tu, nyimbo tunaimbia mtu ambaye alitetea uhuru wa Afrika wote na watu weusi.
Mm.
Alinifurahisha sana, nikapenda sana kuna mimi kutoa mchango wangu katika kuongelea kitu ambacho ule mzee alichokifanya, na amekufa ili aende salama na Mungu ampokee vizuri yani.
Kwa technique umesikia kwa ile refrain ya wale wanawake, umefuatilia aje?
Ilikuwa noma sana.
Mhm.
Kweli wale wanawake walikubalisha. Alikuwepo Olga, alikuwepo mama mmoja hivi sijui anamuita Mama Baby, anaimba gospel.
Mm. Mhm.
Alikuwepo Emelas Emi, alikuwepo mkeo Liza pale anaitwa Lady Grace.
Mm. Yes.
Wale masista wale kama wane hivi walishika chorus nzuri sana, mimi mwenyewe nilipenda. Nilifika studio washashika chorus na nikapata mzuka. Unajua unaweza kufika studio tena nyimbo imekaa kivile vile imeboaboa nini, unaweza kukosa hata cha kuimba, lakini kutoka nyimbo iliyofika studio ukakutana chorus ishakuwa pale nini.
Mm.
Nikapata mzuka mimi nikamwambia mimi mwenyewe na feel nyimbo sana, bidi niimbe. Na nikafurahi kusikia nyimbo iko vile, yani nikaweka vocal zangu pale, nikaandika nikaweka vocal zangu pale. Afu watu wakaniambia poa, noma, umeweka fresh sana. Nikafurahi sana ilipofika mtaani nini. Na kwa napokea simu za watu wananiambia uli perform fresh katika ile nyimbo ya kumwaga mzee wetu Mandela alitetea Afrika.
Mm. Mwezi wa nne umekuwa msanii bora wa Indundi kati ya wasanii wote wa Burundi. Unajua kuna vigogo kupita elfu au zaidi.